يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما، قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا إلى آخر الآية. Maashara almuslimin, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia kuingiliwa na mwaka mpya wa Kiislamu. Leo tukiwa katika Ijumaa ya pili ya mwezi wa Muharram mwaka wa 1445, tulikuwa katika mwaka wa 1444, lakini tarikhi ya Kiislamu humalizika na Dhulhijja, kama ambavyo tarikhi ya miladi ya Kizungu humalizika na Disemba. Januari watu wakabadilisha mwaka. Namna hiyo hiyo sisi Waislamu tarikhi yetu humalizika na Dhulhijja, ule mwezi ambao watu waenda hiji, waenda Makka kuhiji, sisi huwa ndio mwezi wetu wa 12. Ukimalizika mwezi ule huwa tuanza mwaka mwingine wa Kiislamu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia kwenye Qur'ani, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Mwenyezi Mungu asema kwake yeye miezi ni 12. Miezi hii 12 ni yauma khalaqa as-samawati wal ard, kuanzia alipoumba mbingu na ardhi, miezi amejalia ni 12. Minha arba'atun hurum, katika hiyo miezi 12 kuna minne ambayo ni mitakatifu, na hiyo miezi mitakatifu mitatu imefuatana, mmoja uko peke yake. Iliyofuatana ni Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram, ambao tuko mwezi wa tatu huu katika miezi mitukufu, na mwezi ambao uko peke yake ni mwezi wa Rajab.
Mambo yetu ya Kiislamu zaidi yamefungamanishwa na tarikhi ya Kiislamu. Mwanamke eda yake lazima tuihisabu kwa tarikhi ya Kiislamu. Masala ya kufunga, masala ya hija, yote lazima tuyahisabu kwa tarikhi ya Kiislamu. Tukihisabu kwa tarikhi ya miladi tutapoteza hesabu katika kufuata mambo mengi ya sheria ya kidini. Na tukisema hivi hatudharau wala hatuwezi tukasema kuwa miezi ya Januari, Februari haina kazi. Inayo kazi. Hatuwezi tukasema haina maana yoyote. Lakini tunapokuja katika mambo yanayofungamana na ibada za Kiislamu, tarikhi zinazoangaliwa ni tarikhi ya Kiislamu. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, tuwafundisheni watoto wetu wajue ya kuwa tuna tarikhi yetu ya Kiislamu. Lau ingelikuwa ni Disemba hivi juzi, ungelikwenda baharini ukawaona Waislamu na wasiokuwa Waislamu wako baharini washerehekea mwaka mpya. Lakini kwa bahati mbaya, kwa sababu watoto wetu hawajui tena mambo haya, na sio watoto tu, hata wazazi pia, msione vibaya, lakini wengi wenu hii dini mwafuata tu, hamujui kuhusu masala ya tarikhi za Kiislamu. Imekuwa mtoto atazaliwa mpaka atakuwa yuwajua kuwa mwaka mpya ni Disemba kumalizika tuingie Januari, lakini hajui kuwa mwaka mpya wa Kiislamu ni Dhulhijja kumalizika tuingie katika Muharram. Tuwafundishe watoto, ndugu zangu, wajue mambo kama haya. Ndugu zangu watukufu, maudhui yetu ya leo na hutuba yetu ya leo lazima twende kulingana na muktadha alhali namna ulivyo. Muktadha alhali namna ulivyo, huu ni mwaka mpya, na mwaka mpya umefungamanishwa na hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Sayyidina Umar ibn al-Khattab ameletewa barua kutoka uzunguni katika khilafa yake. Kipindi hichi Waislamu wajua kuwa miezi ni 12, lakini hawajapangilia mwezi wa kwanza ni upi. Sayyidina Umar akaletewa barua kutoka uzunguni. Barua ile imeandikwa Shaaban, hakuna mwaka. Sayyidina Umar ikawa awauliza maswahaba, je, Shaabani hii ambayo imeandikwa hii barua ni Shaabani hii iliyopita juzi au ni Shaabani ile iliyopita nyingine? Akawa ajadiliana masahaba, na ndipo Sayyidina Umar akawaambia masahaba, ni dharura tuweke takwim ya as-sanati al-hijriya, tuweke na sisi mwaka wetu wa hijri, tujue mwezi wa kwanza ni upi, mwezi wa pili ni upi, mpaka mwezi wa 12 ni upi. Hii fikra ya kwamba tuweke miezi ilikuweko ya samawati wal ardh, kupangiliwa mwezi huu ndio wa kwanza, masahaba walishauriana tuweke vipi? Wengine wakasema tuwekeni kuanzia mtume kuzaliwa. Wakasema la, tukio la kuzaliwa mtume ni kubwa, lakini bado tutoeni tukio ambalo kwamba limeutukuza Uislamu. Wengine wakasema tuwekeni kuanzia vita vya Badri. Wengine wakasema la, yani tuangalie mwezi wa vita vya Badri ndio tuweke. Wakasema haiwezekani, kwa sababu vita vya Badri vingawa ni vikubwa, lakini tutafuteni kitu chengine kikubwa zaidi. Wengine mwezi wa Ramadhani mwisho wakaangukia waweke ule muda ambao mtume aliwaambia maswahaba wagure kwenda Madina. Ni muda gani ambao mtume aliwaambia maswahaba wagure kwenda Madina? Ni Muharram. Hii Muharram tuliyoko nayo ndiyo mtume kuambia maswahaba sasa gureni mwende Madina. Maswahaba wakagura Muharram, wakagura Safar, Rabiul Awwal mfungo 6 kuandama, ndipo mtume akagura yeye kwenda Madina. Sasa hawakuweka mfungo 6, wameweka Muharram kwa sababu ndiyo hijra ya masahaba ilianza, na ikawa mwaka mwezi huu wa Muharram ndiyo Januari yetu ya Kiislamu. Na leo ndugu zangu Waislamu, Kwa dakika chache ambazo tuko nazo tutaizungumza hijra ya Mtume kwa haraka haraka. Na hijra ya Mtume na mambo mengi, lakini katika haya mengi ambayo tutayazungumza kuna baadhi ya niqat tunataka tuzishirie katika hijra ya Mtume. Kwanza tunataka tuzungumze umuhimu wa kuwa na mipangilio, mipangilio ambayo Mtume Muhammad alayhi salam alifanya katika hijra, na kuzungumza ya kuwa kuwa na mipangilio katika maisha ndiyo sunna ya mitume. Mitume walikuwa hawaamki tu wala hawakurupuki tu, mtu ameamua leo ni hivi ni hivi. Kuwa na mipangilio katika maisha na kuwa na mipangilio katika jambo unataka kulifanya ni sunna ya mitume alayhi salam. Tunataka tuzungumze dori la maswahaba katika hijra ya Mtume. Maswahaba walicheza dori gani katika kuifanikisha hijra ya Mtume Muhammad? Tatu, tunataka tuzungumze kwamba mwisho mzuri kawaida huwakuta watu wanaomuogopa Mwenyezi Mungu. Nne, tunataka tuzungumze tadhiyatun wa fida, watu namna walivyojitolea katika hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwisho tumalizie kama wakati utaturuhusu, kwa nini sisi hatuguri? Mtume sallallahu alayhi wasallam aliamrishwa kugura akiwa na miaka 53. Ndiyo Mtume waamrishwa alayhi salam agure kwenda Madina, ana miaka 53. Mtume alipoamrishwa kugura, hatua ya kwanza aliyoifanya aliwaambia maswahaba wagure. Mtume yeye alikuwa amejikusudia ni katika watakaogura mwisho mwisho, na ni kawaida ya mitume hawaguri wao mpaka waamrishwe kugura. Mtume akawatanguliza maswahaba kugura. Maswahaba wakagura wawili wawili, watatu watatu, kumi kumi, kila wale wanaopata nafasi watu watoka wenda Almadinatul Munawwara. Mtume alayhi salatu wassalam akafuatwa na Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq. Sayyiduna Abu Bakr akamwambia Mtume, na mimi niruhusu nigure. Mtume akamwambia Sayyiduna Abu Bakr, wewe ngojea, la'alla Allah yukhriju laka sahiban, pengine Mwenyezi Mungu atakupa rafiki wa kusafiri naye, hautosafiri peke yako, ngojea. Sayyiduna Abu Bakr akafanya tamaa kwamba huyo nitakayegura naye huenda nikagura na mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika kipindi hichi ambacho Mtume yongojea kuruhusiwa kugura, Mtume Muhammad alikuwa hakuketi tu hivi hivi. Mtume kuna mambo alikuwa yuwayafanyia takhtit, kuna mambo Mtume Muhammad alikuwa yuwayapanga yeye mwenyewe peke yake bila ya kumwambia mtu. Mtume yuwayapanga, nikiamrishwa kugura lazima safari yangu iwe hatua moja mbili mpaka niingie Madina. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku hiyo majira ya wakati wa dhuha, muda wa asubuhi asubuhi, saa 4 saa 5, amejiliwa na Sayyiduna Jibril. Na wakati huu maswahaba wengi wamegura. Mtume alizuia watu wawili, alimzuia Sayyidina Bakar na akamzuia Sayyidina Ali. Jibril amemjilia Mtume amwambia, Mwenyezi Mungu akwambia sasa wakati wako wa kugura kwenda Madina umefika. Mtume alayhi salatu wassalam akangojea mpaka jua ni kali. Angalia mpango wa kwanza wa Mtume Muhammad, kipindi cha saa 4 saa 5 Maka watu watembea tembea, na kwa sababu mambo yalipofikia lazima yawe ni ya usiri, Mtume hakutoka saa 5 kwenda kumwambia Sayyidina Abubakar. Mtume alitulia nyumbani kwake kwanza mpaka ilipofika mwendo wa saa 7 saa 8, kipindi ambacho jua la Maka la waka ni kali, watu wako majumbani, wengine wako mashambani, watu hawawezi kutoka. Mtume akatoka kipindi hichi yuenda kwa Sayyidina Abu Bakari. Alitoka vipi? Mtume alitoka mutalathiman, amejifunga ninja, amebakisha macho tu kwa sababu ya kuificha shakhsia yake.
Mtume akaenda kwa Sayyidina Abubakar, na alipofika, jambo la kwanza alipofika amemkuta Sayyidina Abubakar yuko na mabinti zake, yuko na mama Aisha, na wakati huo Mtume ashamuoa mama Aisha, hajamuingilia. Mama Aisha yuko ndani, Asma binti Abi Bakar yuko ndani, Abdullah ibn Abi Bakar yuko ndani, familia ya Sayyidina Abubakar yuko ndani. Mtume akamwambia Sayyidina Abubakar, watoe wote walioko ndani ya nyumba, nina mazungumzo na wewe. Kama kwamba Mtume wa sheria, si kila kitu huzungumzwa mbele ya familia yote. Kuna mengine huzungumzwa mbele ya mtu mmoja, mengine huzungumzwa mbele ya watu wawili. Abubakar akamwambia Mtume, ya Rasulullah, unaiona yote hii ni familia, huyu ni mkeo, huyu Asma ni shemeji yako, Abdullah ni shemeji yako. Akawa mueleza Mtume Muhammad. Mtume akamwambia Sayyidina Abubakar, nimeamrishwa sasa ni bure. Sayyidina Abubakar akamwambia Mtume, as-suhbata ya Rasulullah, nataka tufuatane pamoja. Mtume akamwambia as-suhba, tutakuwa pamoja katika safari. Sasa angalia mipango ya Mtume Muhammad aliyoipanga. Mtume amwambia Sayyidina Abubakar, kwanza kutoka tutatoka usiku, tusitoke mchana, watu wote wakawa watuona. Pili, tukitoka, kwa sababu mtembea zile nyayo zabakia kwenye ardhi, na watu wa Makka ni hodari kufuata nyayo kwenye ardhi. Mtume amwambia Sayyidina Abubakar, tukitoka tutaelekea upande wa janub. Mtu aliyoko Makka akitoka Makka kama yuenda Madina, lazima afuate upande wa shamali, afuate upande wa kusini. Ukifuata upande wa janubi kaskazini, waelekea Yemen. Mtume akaambia Sayyidina Abubakar, ili kuwapoteza watu maboya, sisi tutaelekea janub, kama kwamba tuelekea Yemen, kisha kule mbele tutageuza turudi mpaka tuingie njia yetu ya Makka. Takhtit, mipangilio. Na kwa sababu hawa mabwana tukitoka watatufuata, lazima tupate mahali tujifiche kama siku tatu mpaka kutulie. Ni wapi? Wakalichagua lile pango la Thaur. Tutafika katika pango la Thaur, tutaingia ndani, tutajificha kwa muda wa siku tatu mpaka hali zikitulia, ndipo tutatoka tuelekee zetu Almadina. Haikutosha. Mtume sallallahu alayhi wasallam akagawanya baadhi ya mipangilio kwa masahaba zake, na hii ndiyo dori ya masahaba katika hijra. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Sayyidina Abubakar, alikuwa na kijana wake aitwa Amir ibn Fuhaira, ndiye aliyekuwa akimtungia mbuzi. Mtume akamwambia Amir ibn Fuhaira, kazi yako kubwa wewe utakuwa ukiwachukua mbuzi ukiwatembeza mchana mzima, wakilisha usiku wale mbuzi kabla ya kuwaleta Maka walale, utawaleta kwanza kwenye pango tuliko sisi, ili tukamue maziwa ya kunwa. Baada ya kukamua maziwa utawarejesha mbuzi Makka. Akamchukua Abdullah ibn Abi Bakar akamwambia, jukumu lako wewe asubuhi ukirauka, tembea tembea Makka, tembea tu, ukiona mahali watu wameketi baraza wapiga stori, keti na wao. Ukienda mahali watu wamekusanyika, keti na wao, ili usikilize watu wazungumza nini kutuhusu sisi. Kisha zile habari ukizipata jioni, njoo kule kwenye pango tuletee habari, utuambie kuendelea kitu gani. Akamuita Asma binti Abi Bakar, akamwambia Asma, kazi yako wewe itakuwa ukichukua chakula ukituletea. Na Mtume alipangilia, alimwambia Asma, kwanza utatangulia wewe kutuletea chakula, kisha Abdullah ibn Abi Bakr atatuletea habari yaliyozungumzwa Makka, kisha Amir ibn Fuhaira yeye atawaleta mbuzi, ili Amir ibn Fuhaira wale mbuzi wakikanyaga kanyaga watapoteza zile nyayo za mama Asma na nyayo za nani na nyayo za Abdullah ibn Abi Bakri, kusijulikane. Watu wakiangalia wataona kuwa ni mbuzi tu wamepita. Mipango. Na huyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini watufundisha namna ya kuwa na mipango mtu akitaka kufanya jambo.
Hakutosheka Mtume akamwambia Sayyidina Abu Bakar, ni lazima tupate mtu ambaye ajua vizuri barabara za kutuficha, badala ya kufuata zile barabara kubwa ambayo watu watembea, tupate mtu atutembeze kwa barabara ya ndani ndani. Ni nani? Mtume akamwambia Sayyidina Abubakar, tuangalie mtu ambaye tutamlipa mshahara hata kama si Muislamu, lakini tumjua ana tabia ya ukweli. Ni nani huyu mtu? Akaonekana ni Abdullah ibn Urayqit, si Muislamu, alisilimu baadaye, lakini Mtume akamuita akapanga na yeye, kazi yako baada ya siku 3 utatufuata mahali fulani, twataka utupeleke Madina na njia za nani nani, mshahara wako kadhaa. Abdullah ibn Urayqit akamwambia Mtume, sitomwambia mtu na kazi nimeikubali. Sayyidina Abubakar akamwambia Mtume, na mimi kuanzia mwanzo ilikuwa nimeandaa ngamia wawili, nishanunua ngamia wawili ambao tutasafiria nao ya Rasulullah. Mtume akamwambia, sitaki ngamia wa bure, utaniuzia. Mipangilio yangu ya safari, hunipi ngamia wa bure. Huyu ngamia umemnunua, niambie umemnunua shilingi ngapi, pesa zako nitakulipa. Huyu ndiye Mtume Muhammad. Haikutosheka. Ili Mtume kuwapoteza watu wasimuelewe, akamuita Sayyidina Ali ibn Abi Talib, akamwambia Sayyidina Ali, usiku wa leo utalala kwenye kitanda changu na utajifunika shuka langu. Hawa makafiri wakichungulia kwenye mlango wataona mtu kitandani amelala. Nataka mwenye kulala awe ni wewe. Na ukiamka asubuhi, chukua amana za watu, hii mpeleke fulani, hii mpeleke fulani, kwa sababu Makureishi pamoja na kumpiga vita Mtume, lakini hakuna muaminifu zaidi ya Mtume. Kila mwenye pesa alikuwa akimpelekea Mtume, hawampendi, lakini pesa zao zote walikuwa wakimpa Mtume akiwawekea, na Mtume ilikuwa hatumii hata ndururu, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, angalia takhtit. Baada ya mipangilio yote, kisha ndiyo kutawakkal kwa Mwenyezi Mungu. Katika mipangilio Mtume alimwambia Sayyidina Abubakar, nikija wakati wa kutoka, wewe utatoka na mlango wa nyuma katika nyumba yako, usitoke na mlango wa mbele, toka na mlango wa nyuma, kwa sababu Makureshi watakuangalia kwa mlango wa mbele kama umetoka, tumia mlango wa nyuma. Vitu vidogo vidogo, lakini Mtume alikuwa ashavipigia hesabu. Ndugu zangu, Uislamu ni mipango. Hauwezi ukalala tu ukaamka, huu msikiti wa Swalihina wacha tuuvunje tujenge mwingine. Mwauvunja mmeweka pesa, mwauvunja muna ramani, mwavunja mumefuatilia mipangilio yote, mshakwenda manispaa kuhakikisha kwamba mmepata ruhusa ya kujenga. Ni nani kontrakta anayejenga? Je, mwajua mwataka kujenga msikiti wa namna gani? Je, mwajua ya kwamba huo msikiti utagharimu kiasi gani? Mwataka huo msikiti muujenge kwa muda gani? Wakati huo msikiti wajengwa, wale waliokuwa wakiswali hapa wataswali wapi? Hii ndio mipangilio. Huwezi tu ukalala ukaamka asubuhi vunja. Ndugu zangu, si Uislamu. Watu ambao waishi bila mipangilio ni sisi, lakini ukimsoma Mtume Muhammad na ukiwasoma mitume waliotangulia, wote walikuwa wana mipangilio. Baada ya mipangilio, kisha ndio walikuwa wakitawakkal kwa Mwenyezi Mungu. Mwangalie Mtume baada ya kutembea mipango, Makureishi walikuwa watafuta. Ilipoamka asubuhi, wakiangalia katika kitanda cha Sayyidina Ali, wakawa mtafuta Mtume Muhammad. Kwanza wakaenda nyumbani kwa Sayyidina Abu Bakar. Wakifika, Abu Jahli akauliza, amuuliza Mama Asma, babako yuko wapi? Amwambia, babangu sijui yuko mahali gani. Akampiga kofi mpaka kipuli hichi kikapasuka, ikawa sikio la tirizika damu. Kukatolewa watu wanaojua kufuatilia nyayo, wakafuatilia nyayo mpaka wakafika katika pango Gharu Thawr. Kwa wale ambao wameliona, ni pango ambalo ukisimama uko juu, pango liko chini, yani utapanda mahali ushuke. Mtume Muhammad amepanda jabali, ameshuka. Mwenyezi Mungu ameleta buibui katika ule mlango, ametanda, na hapa chini kuna njiwa ametaga mayai.
Na hayo mambo wakati mtume wenyewe alikuwa hakuna. Wamefika wachungulia hivi, Saidina Abubakar amwambia Mtume, ya Rasulullah, lau mmoja ataangalia vizuri hapa chini atatuona. Mtume akamwambia, ma dhannuka bithnain Allahu thalithuhuma, wewe wafikiria vipi? Sisi ni wawili, lakini hapo watatu wetu ni Mwenyezi Mungu. Walipangilia kisha wakayaacha mambo kwa nani? Kwa Allah. Haulali ukaamka ukasema mimi siendi kazini, Mwenyezi Mungu riziki yangu ataniletea nyumbani, nitakufa na njaa. Si mipango ya Mungu hiyo. Mipango ya Mungu, lala uamke alfajiri, toka uende ukabangaize huko nje ukapigwe na jua, kisha Mwenyezi Mungu atatoa sababu huko huko utapata riziki yako. Ama fikra ya kuwa mimi nimekaa tu Mwenyezi Mungu, ulisikia nani? Mwenyezi Mungu mtu anketi nyumbani, Mwenyezi Mungu akaiteremsha riziki yake na uzo wa bulibuli hiyo, Muhammad pokea, pokea. Mimi hata mikono si nimefungwa domo tu papo ingie ndani. Nani anakuambia maneno? Nenda ukatoke na jasho, rauka, wacha usingizi. Leo tuna talabatul ilm. Ikiwa kuna mtu katika hao wanafunzi wadhania kuwa maadamu nimekanyaga Swalihina nishapata elimu, rongo, utaondoka hujui lolote. Twalii, amka usiku, pitia, fuatilia unachofundishwa, kisha baada ya yote tawakkal kwa Mwenyezi Mungu. Hii ndugu zangu ni upande wa takhtit na upande wa dori la masahaba katika hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alaqibatu lilmuttaqin, desturi mwisho mwema ni wa wale wanaomuogopa Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametoka baada ya siku tatu yuelekea Madina. Makuraishi wamemtafuta kwa siku tatu, wamemkosa. Abu Jahali amepiga ukelele, yoyote atakayemtafuta Muhammad atuletee yeye na Abu Bakri, tutampa ngamia 100 wale wazuri wazuri. Ngamia 100 kwa wakati ule ni ubilionea kwa wakati wetu. Zamani mtu akiwa na ngamia 100 yuwaheshimiwa mbele ya Waarabu. Kwa hivyo mtu akituletea Muhammad tutampa ngamia 100. Na Suraka ibn Malik, Suraka alikuwa ameketi mahali na mtu yuwazungumza, ghafla akapita mwanamke. Yule mwanamke asema, mimi wakati naja nimepitia maeneo fulani, nimeona watu watatu watembea. Wale watu watatu ni kama ambaye ni Abu Bakri na Muhammad na mtu mwingine. Suraka yale maneno akayapata. Yule mwenzake akamwambia, umemuelewa? Suraka akamwambia, sikumuelewa, lakini ashaelewa kuendelea nini. Na Suraka huko amesikia tangazo, kuna ngamia ngapi? 100 kwa atakayemleta Mtume na Saidina Abubakar. Suraka akachukua farasi wake akatoka mbio. Mtume watembea na ngamia, farasi iwe na mbio. Twamjua ngamia, ngamia hutembea, farasi hukimbia, na mbio za farasi huwezi kuzilinganisha na mwendo wa ngamia. Mpaka akafika akawa yuamuona Mtume yule na Saidina Abubakar. Wakati alipotoa chembe chake na uta ili apate kumnyoshea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akitahamaki miguu ya farasi yadidimia kwenye ardhi na kuna moshi watoka pale alipo na alipo Mtume. Ukipiga ukelele utasikia. Akampigia ukelele Mtume, ya Muhammad, niombeeni huyu farasi wangu miguu yake itoke, sitowaudhi. Mtume akainua mikono, ya Rabbi, mtoe huyo. Akitahamaki farasi amevuta, ametoka. Akaenda mbio ili awapate.
Alipowakaribia farasi tena miguu ikadidimia, miguu ya nyuma na miguu ya mbele yote yadidimia chini ya ardhi. Akampigia ukelele Mtume mara ya pili, ya Muhammad, farasi wangu nitakupa wewe, chakula nilicho nacho utakichukua wewe, uta chembe nilizonazo utachukua wewe, lakini niombee farasi tu atoke. Mtume akamwambia, hatutaki farasi wako, hatutaki chakula chako, hatutaki chembe chako, twataka kitu kimoja utuahidi. Akamwambia Mtume, niambie ni kipi? Mtume akamwambia, nataka ukiondoka hapo urudi Maka na unyamaze, usimwambie mtu umekuja ukatuona wala ukafanya nini. Akamwambia Mtume, niko tayari. Mtume akaomba dua, farasi akatoka. Akamwambia Mtume, naomba nikukaribie na hakuna tatizo. Mtume akamwambia njoo. Alipomfikia Mtume akamwambia Mtume, dini yako itashinda. Haya niliyoyaona leo, dini yako itashinda, na mimi nataka uniandikie barua ya amani. Siku dini yako ikishinda, nikija mbele yako na hiyo barua ili upate kunikumbuka. Mtume akamwambia Amir ibn Fuhaira, lete ngozi. Zamani hakuna makaratasi. Mtume akamwambia Sidna Bakar, akamwandikia barua ya amani. Kabla hajaondoka, Mtume akamwangalia Suraka, kisha akamwambia Suraka, utafurahi kiasi gani Suraka siku utakapovishwa taji la mfalme wa Kisra na utakapovishwa zile bangili zake. Kisra Iraki, yule mfalme ambaye yuko kule, utakapovishwa wewe taji lake na utakapovishwa wewe bangili zake. Suraka akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamkusudia Kisra Anu Sharwan? Mtume akamwambia naam, namkusudia Kisra Anu Sharwan. Suraka ikawa wafikiria huyu mtu mvipi, yuwafukuzwa, hana makao, watu wametolewa wamshike wapewe ngamia 100, na bado yuaniahidi nini? Aniahidi taji la Kisra, aniahidi taji Kisra. Wakati huo, wakati wa Mtume Muhammad, dola zilizokuwa na nguvu ni dola mbili, ni dola ya Wafursi iliyokuwa iko Iraki na maeneo ya Irani, na dola ya Warum ambayo ilikuwa maeneo ya Italia uzunguni. Hizi ndizo dola mbili kubwa ambazo zilikuwa zikiogopewa. Mtume amwambia Suraka, kuna siku wewe utakuja kuvishwa yale mavazi yanayovaliwa na yule mfalme Kisra maeneo ya Furs. Wa fi'lan, wakati wa khilafa wa Saidina Abubakar, Waislamu walikwenda wakaiftahi Furs, yakachukuliwa zile taji, ikachukuliwa zile mabangili, vile vitu vifakhri vya mfalme, akaletewa Saidina Umar. Saidina Umar akayakumbuka maneno ya Mtume kwa Suraka, akamwambia Suraka njoo. Akaichukua ile taji akamvisha, akachukua vile vikufu akamvisha kwenye mkono. Suraka ikawa yafurahi, asema sadaqa Rasulullah, Mtume alisema kweli sallallahu alaihi wasallam. Kisha Saidina Abubakar, Saidina Umar akamwambia, hii ni ahadi ya Mtume alikuahidi. Mwarabu ambaye kazi yake ni kufuga, ni kuchunga mbuzi na ng'ombe, leo yuwavaa mavazi ya mfalme kwa ahadi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wal aqibatu lilmuttaqin. Ukiwa na takwa, Mwenyezi Mungu lazima mwisho wako ataufanya mzuri, hata ukawa na misukosuko kiasi gani, na hata ukawa na matatizo kiasi gani, na hata watu wakakukataa kiasi gani, maadamu una takwa katika moyo wako, hakikisha kuwa mwisho mzuri ni wako. Mwangalie Suraka pamoja na nguvu yote aliyokuwa nayo, lakini wal aqibatu lilmuttaqin, mwisho mzuri ulimpata Mtume Muhammad, akafaulu na akaokoka katika mambo kama yale. Tadhhiyatun wa fida, kujitolea. Katika habari ya hijra kuna kujitolea, na mtu wa kwanza ambaye alijitolea katika safari ya hijra ni Sayyiduna Ali. Kulala katika kitanda cha Mtume, na yuwajua Mtume yuwatafutwa, yuwajua lau makafiri wataingia wakikata wataniua mimi, na akalala akapata usingizi.
Si kwamba alale kama mikojo yamsumbua mara kwenda kukojoa kama mtu maradhi ya sukari, hapana. Usiku mmoja kwenda kukojoa karibu mara 20 huku hofu imemtawali, hapana. Sayyidina Ali katika maisha yake aliwahi kuulizwa, ni siku gani ulilala ukapata usingizi mtamu zaidi? Asema ni ile siku Mtume aliponiambia nilale kwenye kitanda chake. Aulizwa, kwani hukujua kuwa watu huku nyuma wataka kumuua Mtume? Asema najua, lakini siku ile nilipolala usingizi ulikuwa mwepesi na nimepata usingizi mzito mtamu, nimesahau kama watu wamtafuta Mtume Muhammad wamuue sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tadhhiya, kujitolea. Ndio Mwenyezi Mungu amemkirimu Sayyidina Ali kwa baraka ya kujitolea kulala katika kitanda cha Mtume. Mwenyezi Mungu alimkirimu Sayyidina Ali akawa kwenye kitanda chake yuwalala na binti ya Mtume Mama Fatima Zahra. Lile jambo halikupita bure. Inna Allaha la yudhi'u ajra man ahsana amala. Kila aliyemkosa Mama Fatima binti ya Mtume, Mtume alikuwa akimwambia subiri. Jibrili akaja akamwambia Mtume, Mama Fatima afao na Sayyidina Ali. Mtume akamwita Sayyidina Ali, nataka nikuoze Fatima, niko tayari. Hakuna mambo ya mipango mingi, niko tayari nikuozeshe. Mtume akamuozesha. Mtume akamwambia Sayyidina Ali, mpe mahari. Sayyidina Ali akamwambia sina cha kumpa, hali yangu waijua. Mtume akamuuliza, aina dir'uka al-hutamia, ile dir'i yako ya hutamia iko wapi? Hii. Akamwambia mpe mwanangu mahari yake. Haya, chukua nini, mume na mke. Mama Fatima akaandaa akapeleka kwa mumewe, wakawazaa kina nani? Wakamzaa al-Imam al-Hasan as-Sibt, wakamzaa al-Imam al-Husayn ash-Shahid sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika watu ambao wamefanya tadhhiya, kujitolea, ni Suhaibu Rumi. Suhaibu Rumi ni mzungu, ametoka kwake uzunguni, amekuja Makka, akaishi Makka, na amekuja ni maskini, akafanya biashara Makka mpaka akawa tajiri mtajika katika mji wa Makka, lakini akamfuata Mtume Muhammad, alisilimu. Siku ya kugura ametoka na mali zake, kila kitu chake, yuwagura kwenda nacho Madina. Makureishi wakamfuata. Suhaibu Rumi alikuwa ni hodari kuachilia chembe, wanasema akiachilia ilikuwa hakosi, na Suhaibu ilikuwa ana vyembe tele. Walipomfuata wakasimama, Suhaibu alipanda kwenye mlima akamwambia, sikilizeni, nyinyi mwajua kuwa mimi ni hodari kuachilia vyembe na chembe changu hakikosi. Hivi vyembe vyote mnavyoviona hapa, kila kimoja kina mmoja katika nyinyi. Kwa hivyo sitokufa peke yangu, na kundi katika nyinyi nitakufa nalo kwa hivi vyembe. Baada ya kumalizika vyembe na upanga huu, kabla hamujaniua, vyembe vyangu kila chembe kina mmoja wenu, na huu upanga wangu wale nitakaowapata nikiwakatakata, kisha ndio munishinde nguvu muniue. Kwa hivyo sendi peke yangu, tutakwenda pamoja, kuna wenzangu katika nyinyi tutazikwa sote. Wale wakamwangalia Suhaibu na wamjua ushujaa wake, akamwambia, angalia, haina haja kutishana. Leo mtoka kwenu uzunguni unkuja maskini, umfanya biashara, umpata pesa, unkuwa tajiri, wachukua mali yote wenda nayo Madina. Akawauliza, ikiwa shida ni mali, nikiwaachia mtaniacha? Wakamwambia, tuachie mali zako zote, farasi wako na vyembe vyako na chakula cha njiani tu tutakuachilia. Akawaambia, chukueni kila kitu, huko ninakokwenda Mungu na mtume wako. Akawaachia kila kitu, akaondoka yeye, farasi wake na chakula chake cha njiani. Wakati yuwaingia Madina, Mtume alipomuona, Mtume akapiga ukelele akasema, rabiha albay'u ya Aba Yahya, rabiha albay'u ya Aba Yahya, biashara yako ishapata faida, biashara yako imepata faida, Aba Yahya. Tadhhiyatun wa fidaa, namna watu walivyojitolea katika hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu watukufu wa Islam, leo hakuna kugura kutoka hapa wenda hapa, hakuna. Mtume alisema la hijrata ba'da al-fath, hakuna hijra baada ya kufutahiwa Makka. Hijra iliyobakia kwetu sisi ni moja, tugureni madhambi.
Hiyo ndiyo hijra iliyobakia kwetu, tuyagureni madhambi. Kila anayejijua ana dhambi walifanya. Hatuwezi kufanya hijra ya Bwana Mtume Muhammad, lakini tulionacho uwezo kwa sasa ni kuyagura madhambi. Kila mmoja yale madhambi ambayo amesimama juu yake, twamuomba na twamnasihi pamoja na kujinasihi nafsi zetu kwamba hijra yetu kila mmoja ayagure madhambi, bila ya kuisahau hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, mwenye kuyagura madhambi wakati wa fitna ni sawa na mtu ambaye ameguria kwangu mimi. Ikiwa tutataka tugure twende Madina kwa Bwana Mtume Muhammad kwa wakati wa leo, tuyagureni madhambi ndugu zangu. Ndugu zangu watukufu wa Islam, hii ndio hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa uchache ambao Mwenyezi Mungu amefika kuzungumza. Lakini hijra ya Mtume Muhammad ni kisa kirefu chenye mafunzo mengi, mafunzo ambayo si ya Ijumaa moja wala si ya khutba moja wala ni durus. Uone kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kugura alipambana na mambo gani, namna Mtume alivyoiandaa Madina kumpokea. Kabla ya Mtume kugura ashajua mimi nitaguria Madina, aliiandaa kwanza Madina ili siku nikiguria Madina nataka iwe hivi. Akamtuma Mus'ab ibn Umair kwenda kuitayarisha Madina. Mambo ambayo Mtume alipitia njiani mpaka kumpitia Ummu Ma'bad. Haya yote ni mambo ndugu zangu yana alaka kubwa na hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Mwenyezi Mungu atupe baraka za Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu aujalie mwaka huu uwe ni mwaka wa kheri. Mwenyezi Mungu aujalie mwaka huu uwe ni mwaka wa mafanikio. Kila mmoja wetu yale aliyoyatilia nia mwaka huu Mwenyezi Mungu amtimizie. Na ikiwa mwaka huu ndio mwaka wetu wa mwisho, ndio mwaka wetu wa mwisho duniani, Mwenyezi Mungu akituondosha atuondoshe na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa sababu kuna baadhi yetu hatujuani majina, lakini huenda hii 1445 ndio mwaka wetu wa mwisho, hatutaiona 1446. Kwa hivyo kufa si kuwapizana, kufa ni faradhi. Watu kwenye kufa, mtu haombi Mungu ya Rabbi usinifishe, hawakulipata mitume, utalipata wewe na mimi. Huombi Mungu ya Rabbi usinifishe, muombe Mwenyezi Mungu ya Rabbi nipe husnul khatima. Ikifika ile siku ambayo lazima niondoke, niondoke na kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.